Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara kuna aya tatu. Ndani ya aya hizi Mwenyezi Mungu anaeleza watu katika ibada ya hija wamegawika katika makundi mawili. Anayaeleza katika aya hizi. Aya ya mwanzo ya 200, Mwenyezi Mungu anasema baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wapo katika watu wao wanapoomba dua wanamuomba Mungu awape ya duniani tu, awape ziada katika yale ya kidunia tu, na wala dua zao hazivuki kuomba na akhera. Kwa sababu ya hivi wanavyoomba dunia tu, hawa kwenye akhera hawana fungu lolote, hawana wanachopata. Aya ya 201 anataja kundi la pili. Anasema wa minhum man yaqulu, na wapo baadhi yao wao wanapoomba dua huomba dua katika utaratibu huu kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe katika dunia yaliyo mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhera pia utupe yaliyo mazuri. Wao hawaishi katika dunia tu. Na mwisho wanasema waqina adhaban nar, na utulinde sisi na adhabu ya moto. Makundi haya mawili anayaeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akizungumzia kule kwenye ibada ya hija. Lakini makundi haya mawili yapo mpaka nje ya ibada ya hija, kwamba wapo baadhi yetu wao kinachowashughulisha ni dunia tu. Akipata hapa kwenye dunia anayoyataka ataomba na ziada na ziada na ziada, lakini yeye hashughuliki na akhera. Kwa hivyo akhera kule anakuwa hana fungu. Wanazuoni wakatuelezea hayo ambayo Mwenyezi Mungu anasema hawa wanayaomba katika dunia mema, atina fi dunya hasana. Hizo hasana tu dunia ndo zipi? Mema ya dunia ni yepi? Wakasema ni elimu, ni ibada, ni afya, ni kupata amani pale wanapoishi, kupata mtoto mwema, kupata riziki ya halali, kupata mke mwema kama yeye ni mwanamume, au kupata mume mwema kwa mwanamke, mali. Wakaorodhesha hivi ndo ambavyo wale watu wema anaowasifu Mwenyezi Mungu wao huomba duniani na akhera. Wanapoomba duniani mema wanayaomba haya, na wanapoomba na akhera mema huwa wanaomba mambo mawili tu kule akhera: pepo na neema zake na radhi za Mwenyezi Mungu. Na kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa zaidi kuliko pepo, kama ilivyopokewa kwamba watu wakishaingia peponi Mwenyezi Mungu atawauliza watu wale, hal radhitum, mmeridhia, mmeridhika? Na wao watasema tuna nini sisi tusiridhike? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, wakati umetupa vile ambavyo hujampa yoyote katika viumbe wako. Mwenyezi Mungu atawaambia nawapa kubwa zaidi kuliko hayo. Na wao watauliza lipi hilo kubwa zaidi kuliko? Atawaambia nawapa radhi zangu, uhillu alaikum ridwani, nawapa radhi zangu, sitowaghadhibikia milele. Wao wakiomba akhera wanaomba pepo na neema zake na wanaomba kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuelezea makundi haya mawili, wale wanaoomba dunia tu na wale wanaoomba dunia na akhera, anatutaka sisi tukamatane na hili kundi la pili, kwa sababu kundi hili kwenye aya ya 3, 200, 201, ya 202, Mwenyezi Mungu analisifu kundi hili, anasema ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hao wana malipo makubwa katika yale walioyachuma, kwamba waliomba dunia mema, wakaomba akhera mema, wakachuma yaliyo mazuri katika dunia kwa ajili ya kuwapa yale ya akhera wanayoyaomba. Hawa malipo yao ni makubwa. Lakini imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dua hii alikuwa akipenda kuitumia sana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa Mwenyezi Mungu tupe katika dunia mema na utupe katika akhera mema na utukinge na adhabu ya moto. Popote pale tunapokuwa, chochote kile tunachokifanya tuhakikishe kinaendana na dua hii na tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu hivyo. Chochote kile ambacho hutokipata katika dunia, usipaparike, ujue hakikuandikwa kije kwako. Wewe endelea kumuomba Mungu akupe yaliyo mema katika dunia. Hata likipendeza namna gani, kama sio jema, hilo kaa nalo mbali, na pengine umshukuru Mungu kwa kukuepusha nalo. Maneno ya mmoja katika makhalifa wale wanne, Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, yeye tunaambiwa alisema maneno haya: fa innal mar'a qad yasurruhu daraku ma lam yakun liyafuta, kwamba wakati mwingine mtu anafurahishwa kukipata kitu ambacho kumbe uhakika wake ilikuwa lazima akipate, asingekikosa, lakini anadhani kapata kwa sababu ya akili yake kubwa, na kwa hivyo inamfurahisha. Wayasuuhu fautu ma lam yakun liyudrikahu, na anapata huzuni na kusikitishwa na kitu ambacho kumbe uhakika wake ilikuwa asikipate, kile alichokikosa, kwa sababu kila ulichokipata ilikuwa usikikose, na kila ulichokikosa ilikuwa usikipate. Kwa hivyo yeye anasema faliyakun sururuka bima nilta min akhiratik, furaha yako siku zote iweke kwenye yale uliyoyapata ya akhera. Waliyakun asafuka ala ma fataka minha, na huzuni yako iwe kwenye yale ya akhera yaliyokupita, kwamba jana hukupata swala tano uliswali nne, huko ndo uhuzunike. Jana hukusoma Qur'ani, huko ndo uhuzunike. Huzuni ikujie kwenye yale yaliyokupita katika mambo ya akhera, na furaha izidi zaidi kwenye yale uliyoyapata katika mambo ya akhera. Kisha anasema Waliyakun hammuka fima ba'da almaut, siku zote jambo la mbele la kushughulisha iwe ni yale uliyokuwa nayo utakayokwenda kukutana nayo katika maisha baada ya kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hapa duniani kutupa mema, na atujalie na akhera kutupa mema, na atulinde na adhabu ya moto. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.